Ukiamka unasema leo sikai kwa hii nyumba tena, na unajiamsha tu we mwenyewe, unabeba tu vitu zako peke yako na unatoka. I'm not lying to you. You don't need, listen, people can convince you and talk to you about leaving an abusive man. They will say anything, but the decision to leave is yours. It is not influenced by anybody. We can only be a support system, but wewe mwenyewe ndio utaamua useme leo naye nimechoka. I'm not doing this anymore. I'm not talking to this man. I don't want this man on my phone. I block him. It's a choice. Had the choice of blocking Samir. Mbona unblock? Why? She has the choice to block him. In fact, Glow is not even with Samir in the same room. Mbona asimblock? Samir ni mtu wa kublock na una drop kwa live yake and you just shut off your phone for a while and take care of your mental health and then you start reflecting. But she's not able to do that because psychologically this man has killed and depleted her self-esteem, the power for her to make decisions that are good for her. Ameshindwa. Unasikia? So hiyo ndio shida yenye iko hapa. So hakuna kitu mtafanya. There's nothing. I've told you. Unasikia? Na nyinyi mnakuja hapa kuandika eti washaachana. Nyinyi mko kwa hiyo relationship. Wameachana wapi? Ah, ndo wale watu wenye leo wameachana, kesho wako kwa live. Pep, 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 pep.
Nataka kuput across D. There is something I want to put across. Wenye tumekuwa kwa hiyo life ya Samir wakati alikuwa na forcing Glow apologize, mumeona vyenye amekuwa mkali kwake akimwelezea akimwambia eti wewe uchi yako haiko nje yao wengine, unajua how Anna is feeling and Nancy how they are feeling. So mi na feel like hata hii uchi ya Glow iko on process ya kutolewa, hata kama ni screenshot iko nje, anytime any day utapata tu hata video za Glow zimeleak out na bas
Nimekuambia. Unaona sahi, unaona tukiamka kesho, tukiamka kesho kama wamekosana ya ukweli, tukiamsha kesho mtapata mtapata mauchi zingine zimekuwa released.
ana feel ako na hiyo pain, ako na hiyo pain ya hizo.
Hello guys, it's your girl Patience Titus. Welcome and welcome back to my YouTube channel. If it's your first time here, make sure you hit the subscription box and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. Remember, I'm the queen of online gossip. So welcome to today's video. Don't forget to give it a like and leave a comment on the comment section.
So that one, yes, so that one, it is like a duplicate for the original birth certificate that got lost, the original one.
So now, But why is the 2008 birth certificate not on record?
Which record?
It's not in the births and the birth records in Meru.
It is there.
No?
Did you confirm?
Yes.
Please confirm D again and again.
No, I don't need to confirm again and again. That's why I'm asking you. So that's why I want to know, what did you guys use to get her into school? Which document did you guys use? Because you know, in Kenya right now, the records, wale watu wenye records zao walikwanga pale hivo maybe huko 1980s kama sisi. If you're born in 1980 until up to 2001, 2002, we were able to make documents zingine. But right now, the government has really upgraded its system. For you to come up with a new document and get a seal, they have to erase what is, they have to erase what is they have to erase what is on record.
It is possible. It is possible.
Let me tell you. And you know why it's hard to erase it? Because you're going to have to deal with e-citizen, you have to deal with all that. You know, like births and deaths is a bit difficult because you have to erase what's on record. Like for you to get, you can buy a fake.
D, to make things easier, just check when was the 2051 issued. It's as simple as that.
No, no, no. Listen, you're not understanding what I'm asking you.
Okay.
The date of issue is not the problem. The existence of the birth certificate for 2008 is what is in question.
Where is his record?
So you need the record, right?
No, so you know the only way we can, the only thing I wanted to tell you to ease everything was Gilo born in a hospital?
Yes. Yes.
If she was born in a hospital, you need to go get the notification from that. Yeah.
Dad has it.
Yeah, good. So that's the only
Because of what we talked behind the tent, he has it.
unaona, unajua notification ya birth huwezi ukachange anywhere.
Yes. Yes.
Unaelewa? Yeah, so that's what I would tell you. So if you can get that notification ya birth in Meru, then we can be in a good place.
Yes. Yes.
Because yeah, that's the only way we can be in a good place right now.
Cool.
That's what I'm saying.
So the birth certificate is it is original. It is there.
Because I'm seeing both certificates have different seals. Unaelewa? But what I'm saying is that if she was born in a hospital, no notification ya hospitali na record ya hospitali you cannot change.
Yeah.
Record ya hospitali you cannot change. You can't manipulate that. It's there. So a notification is
Somebody is saying he has three birth certificates. Me, I got my second one yesterday.
Listen, you can have 20 birth certificates because you can fake them. You can create fake birth certificates, but you cannot use them in official places like going to the embassy or things like that. A fake birth certificate cannot pass the embassy. You cannot go to some government institutions or organizations. You can only use them other places, but you can't like because these places iko connected to the government, they verify stuff and go through that. Unasikia? So mwache kusema hizo vitu. Don't lie at you can.
D, D, I think D, you've been away from Kenya for quite some times.
Yes, you can get
Things are happening here.
no. Listen, you guys, I'm in the US, but there's no shit I don't know that's happening in Kenya, guys. Trust me.
Okay, D, can we continue?
You can make birth certificates. You can make fake ones. They are there. I'm not refusing. What I'm telling you is that it's very difficult for you to use the fake documents on things that are official, like going to the embassy. Huwezi. You can't.
Anyway, let's continue. So, to make these things easier for us to find out if she was born in 208 or 205, it's very easy.
Yeah. That's what I can you know.
If there's somebody who is in Meru at Gondone Court, I can give you the case number.
No, achana na hiyo. Wewe huwezi patia watu hiyo credit.
Look at the file.
Tuendelee tu.
You can tell when she was born.
Diana, about the issue of birth certificates, sijui kama nitaongezea kitu. Somebody can have even many birth certificates, but wanabadilisha majina na tarehe za kuzaliwa na mzazi anakuwa mmoja. Especially unakumbuka story yenye ulituambia ya Kanyari, yako na majina ngapi? Nimefunga.
So hiyo naye sijakataa. What I'm telling you that there are places huwezi pita na hizo fake certificates. That's what I'm trying to tell you.
Okay, let's continue. The only thing she cannot do with that birth certificate ni kama angelikuwa labda amemaliza form 4 ajichanganye na another birth certificate on top. That one would have been a mess. But at the moment now, the same birth certificate ya 25 ndiyo amechukua nayo ID na ndiyo amechukua nayo passport. So the other one gets lost. It's like you can't, it's nowhere to be found. Baba ya Gilo si baba yako, nimesema ni baba yangu, lakini huko kwingine mama ndiye anajua jamani. Anyway, any other question? I continue?
Okay, so you continue. Yeah. Oh, before you continue, I have a question.
Yes.
I wanted you because people have been talking a lot about this issue of wewe kuua watoto and wewe kuua mtoto wa Gilo. Like when Gilo was pregnant, like did you ever give her anything to take? Did you ever talk to her about an abortion? Did you ever take part or be part of Gilo na mimba yake?
No, so I woke up in the morning and I realized my sister had been calling me, like she had called me more than 40 times. And I was like, what is happening? She said, Gilo is in trouble. We need to save her. And I was like, what is happening? And then akasema alikuwa amepigwa usiku mzima, anasema anaumwa na tumbo. She was 7.5 months pregnant. That's what she told me. And actually, I remember I'm the one who took her to the clinic. I even bought her nguo za hako unborn child. So ikawa yule jamaa alikuwa mkali sana. Sitaki kumwongelea tena because ni mtu nishaambia pole. There are things that I did that Were not good. So yule mtu alipiga Gilo atoke Kisii ni baba. Alisema tafadhali nahitaji Gilo nyumbani as fast as I can. And when she got to Nairobi, because she was bleeding and bleeding and bleeding and bleeding, she had to be rushed at the hospital. Now, people are asking about hospital and which clinic. Guys, you know, I've been told nimeua. And people can do things before you get there. Mimi already have taken my documents. And it is high time to stand with them because even the hospital itself are very shocked kuhusu huyu msichana zile vitu anaongea huko jijini. Now, she said I poisoned her. If you look at the calendar very well, I wasn't in Kenya. I was never in Africa. I was in the US. Now, how did I poison her? And who poisoned her? Because if she was poisoned, then she would have told me she has been poisoned. Sawa sawa.
I want to ask you, did she go to the hospital?
Yes, she went to the hospital and I have the details with me. I can only share with you, only you.
Oh,
Because right now, ukishaitwa muuaji, it's a must, you get to understand why are you killing these people, you know?
okay. Guys, wacha niwaulize, just hold on to there.
I have a question also, Diana.
Hold on, no, just wait, hold on.
Sorry.
Guys, I want to just make a statement because mimi generally I don't like making assumptions. Unless we ni mjinga ama we ni mpumbavu, unaweza kuja ukasema ati mtu aliwekewa kitu kwa chakula, mtoto akatoka, alafu hospitali inasema nothing to do with that. You must be stupid, you people. So mtu aliwekewa kitu kwa mtoto akatoka, alafu anapelekwa hospitali, alafu hospitali haiku find out. So the hospital did not find out anything about it. Eh? So huyu Kiki ako na nguvu aina gani hiyo yenye anafanya mpaka mahospitali pia cannot find out what she used yenye iliwekwa kwa chakula? Guys, wacheni ujinga. Stop being so stupidity on this platform.
Yeye angekufa Diana, just do a mathematics.
Tumia akili.
Yeye angekufa.
Diana, before you reach there, I have one question, please.
Alienda kwa hospitali, ngoja, alienda kwa hospitali gani? Alienda kwa hospitali gani? Nani ambo na kuongelesha, alienda kwa hospitali gani? Eh? Wacheni niwaambie kitu. Wakenya, you people love a lot.
Kasarani ni mimba yake ya sita, guys.
Wacheni niwaambie kitu. Guys, kama Gilo anasema aliuliwa mtoto, aende akaripoti kwa polisi.
Simple as that.
Just go to the police bwana. Hakuna kama alienda kwa, alikuwa ametolewa mimba na huyu na Hambo na nani na Kiki. Let her go to the police station. Let her take those records. Hizo ujinga mwache hapa kwa platform bwana. Acheni ujinga. Ati mko hapa mtu anasema ati alitolewa mimba. Kama ulitolewa mimba, enda uripoti hiyo hospitali penye ulienda na uripoti pia dada yako. You guys, you need to stop listening to rubbish on this platform. That's garbage. Mi unajua mi I can't stand garbage. Hiyo ni ujinga. Unless mnaanza kubuy stories za ujinga hapa, ni kama vichwa zenu ni kama hazina akili. Ambieni Gilo, encourage her aende akaripot. Let her go and report to the police, alafu a report also that clinic yenye alienda, kwa sababu clinic ilikataa kumpatia ukweli ya vile mtoto alipotea, alipoteza mtoto wake. She has the right to do so, so that we can stop all this nonsense. Mnasikia? Achaneni na vitu za ujinga bana. We can have discussions and use our heads. Let us not be stupid on this platform. Haya, I want to talk about another thing that most of you people are saying here. By the way, vile nimeshasema hiyo story, mtu yoyote mwenye atakuja hapa kusema story ya mtoto ya Gilo akuwe blocked. Me, I don't want nonsense on my platform. Na sitaki wajinga kwa platform yangu. Mi sipendi ujinga. I don't want stupidity. Unasikia? Eh? Ati mnasema sijui Cash App. Cash App imeingia, huyu Kiki anaweza kuni afford. She can't afford me. I don't like nonsense. Haya, next story.
Mind you Diana, niko na barua zote za hosi, za kuoshwa, za court, za jela, za nini, hizo vitu zote.
Nimeona mkiandika hapa.
Kiki, niko na question for you.
Okay, good.
You have been telling us that your sister has done a lot of abortions.
Of which you are aware. So she's saying that one of the abortions, so hapo tuko kotini, it is you who was involved na ukaua mtoto wako. Out of those more than three abortions, which one is she talking about? Is she talking about
So she's talking about the last abortion.
And what happened about the two abortion? Who helped her to abort?
Which two?
You say that when she was in standard, I don't know which class.
Amesema huyu alikuwa anafanya kivyake, alafu akikwama anaenda kwa watu wa Yes.
She was doing that willingly by herself. Kivyake. Akiumwa tunakimbia kwenda kumsaidia asikufe.
Alikuwa ana initiate abortion peke yake, alafu hawa walikuwa anaenda kumsaidia kupeleka hospitali. That's what
And it's also in the records in the hospital that
Yes, kwanza ya mwisho karibu muue kabisa, tena na hii ya mwisho. Before hii ya mwisho kuna yeo alikuwa nayo karibu muue, ilikuwa ya St. Francis Hospital. Na niko na details na hata niko na M-Pesa na hata niko na pay bills. Yes.
Ndio nawaambia saa ile mnaongea vitu, ongeeni kama mnajua vitu mnaongea.
Mko na evidence.
Ya, waambie, ambieni huyo msichana alete evidence yake bi alitoka hospitali awapatie. That's what you need to do. Awape. Unasikia? Because there is no need of kusema kitu yenye hamjaona any substantial evidence. And again, kama she feels dissatisfied, let her go and report that alikuwa ametolewa mimba na dada yake na hiyo clinic yenye alienda ilimdanganya. She has the right to do so. That's what she needs to do. I mean, guys, don't be leaning on things just without reasoning. She has the right to report kama ana feel ya kwamba kuna kitu ilimfanyikia, na kama hospitali haikumwambia ukweli, she needs to report that hospital also. That's what she needs to do. Haya, okay, nimeona watu wakiandika hapa story ya nani, ya Chira. Hey. Oi, here we go again with the udwanziness on TikTok. I want to ask.
I said again and again.
Okay, wacha tu niulize before you even say it.
I will never.
Niko tu na swali. Why would Kiki want to kill Chira? Ebu comment section mniambie mwenye anajua. Why would Kiki? Because for you to want to kill somebody, there has to be a motive. Why would Kiki want to kill Chira?
Then I can ask something there. Chira was living
No, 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 no. I just want you to answer first before you ask another question. Because I'm now talking to comment section. Why would Kiki want to kill Chira?
Ah, okay.
Ebu mniambie. Ati? Kafara. Vile Kiki siku hizi amefilisika hata hana pesa. Hiyo kuwa Chira ilikusaidia kweli? But I'm seeing you have more problems. I don't think you have money, Kiki. Kwani kuwa Chira mbona sijaona kama imekusaidia? Ati kafara. Stupid people. Nyonyonyo. Ile postmortem yenye ilifanywa, the autopsy report, it was very clear that Chira alikuwa amegongwa na gari. Guys, you people stop stupidity. Mmeanza hii ujinga tena. Like, you guys are crazy. Like, what's wrong with you? You are starting this stupid talk about Chira tena. Ai bwana, achani kujiaibisha bwana. Stop it. Stop embarrassing yourself. Chira was killed in a road accident. Unasikia? Na kama kafara inapea watu pesa, mimi niko ready kuua watu hao wote wako kwa box yangu because I need money. Kama kafara inaleta pesa, I'm ready to kill all these people kwa hii box.
Dido.
Niko ready because I need money, man.
God forbid.
Hizo vitu kama zina work, sahii ningekuwa rich person. Me, I need money. I would, hao watu wako kwa list wote nawamaliza.
Anguka haraka haraka. Angukeni haraka, angukeni haraka.
Kwani what's the big deal?
Nyinyi mnatolewa kafara, angukeni.
Let me tell you, guys, this kafara business, it's so common in people who are religious fanatics. That's the problem. Mumezoea stori za kafara. Yaani Mwafrika mwenye ni maskini akiuliwa ni kafara. Mwafrika maskini akiuliwa ameuliwa na mwenzake. That's what usually happens. You don't want to agree that someone can die out of an accident ama akuwe mgonjwa. Na hizi vitu za kafara kama zingekuwa possible, trust me, Waafrika could have been so rich because kuna watu wengi wa kuua hata pale kwa village yangu pale Ndhiwa, ningeua watu kama 10 so that I can have money. I need money, man. I don't mind kuwamaliza. Kama hiyo inaleta pesa, my dear, I would have been the first person kumalizana na watu huko kwetu wengi sana.
Because no, for money, why not? Kama naweza kuua mtu na nipate kama niko na 10 million kwa bank, I will do it quickly. Why not? Why are Africans poor? Because they are obsessed with the idea that some people are killing other people to make money. It's a stupid thing. Tuacheni hizo ujinga. Unless there is any evidence that shows huyu Kiki alitoa pesa mahali akatumana mtu aende either akadrag Chira ama ampatie pesa yoyote ama aende achukue gari akamwendeshe, please mwache ujinga. Wachaneni na ujinga.
Kuna kitu hawa hawajui, kuna kitu hawa hawajui. Hawa watu hawajui kuhusu hiyo kesi. Hiyo kesi.
Kiki, achana na hiyo, hiyo haitakusaidia. Tuko kwa very sensitive issue hapo na dada.
No, let me make things clear. KP ni nani mnaita KP anataka kupandishwa?
Ni Kenyan Prince.
Ati Kenyan Prince apande wapi?
Anapandishwa anaenda wapi na hakuna mtu amemuongelelea hapa.
Ngoja kwanza, ngoja kwanza. Kenyan Prince apandishwe wapi kwa platform yangu? Moderator, mkiona Kenya Prince mpatie block ya mkundu moja moto ya mkundu. This man has no respect for women. Alikuwa kwa platform yake akafungua live yake akaenda kunitusi akatengeneza mpaka video akinitusi. Taka taka mjinga, peleka hiyo shakaola mara moja. Kiona hiyo umbwa hapa, peleka kwa block list. Don't ever come anywhere near me. Any man that has no respect for women should not show up in my space. Block mkundu ya nyani haraka haraka. Peleka huko akatafute wanawake wenye analala nao kwa groups huko. Mijinga. Suusi ndio ule alianza kulala na anabenta na wanawake kwa groups kwa Airbnb Nairobi. Ama ni nani? Si it's the same one. Block mikundi ya nyani, moderator peleka kwa block. Kama anaweza kublokiwa mara 10 peleka. Each moderator should block him 10 times. Useless. Any man that has no respect for women cannot survive on my platform. Ende huko akatengeneze mavideo huko, akatengeneze mavideo huko, aende akajitengeneze huko. Don't ever do that.
Madam Diana, tulikuwa tumehesabu wanaume walikuwa wamefika wawili hapo wa TikTok. Wacha tuingie kwa watatu. Kiki, mic kwako. Madam Boss, nyamaza kidogo.
Yeah, so tumefikia
Fikia K. Ulikuwa umesema wa kwanza alikuwa T, wa pili akakuwa K. So tulikuwa tunaendelea na wanaume.
huko tulitoka bana, huko tulitoka, tuko kwingine, tuko hapa tulikuwa tunajibu story na Chira. Ndio Diana akasema ninyamaze. So mimi sijai kuwa na namba ya Chira. Sijai kuwa na uadui TikTok na Chira. Chira hajawahi nitukana, hakuwahi niwahi chamba, hakuwahi nifanyia anything wrong. Chira tu ni yule mtu ningeona live, ashout Kiki, kalunch, kitu kama hiyo. Na angetumiwa pesa sana sana ningetumia mwenye alikuwa labda karibu na yeye. So he's never done anything wrong to me. And when Chira died, I was never in Kenya. So guys, mwenye anataka kubebana na hiyo ya kuua, well and good. It does not even hurt me at all, at all, at all, because I know who I am. I know myself. Tumefikia wapi?
Sasa unaua Chira upate nini? Chira mwenye ameteseka kwa hii dunia.
I have nothing to do with him.
Chira aliteseka. Chira aliteseka akitafuta pesa hapa, anakaa hapa live akitafuta pesa, alafu anapelekea mwanamke mwenye alikuwa hata mpendi. Alikuwa anapelekea shosho yake mwenye alikuwa mpendi, anampelekea pesa. That kid that kid died an awful death because most people here walikuwa wanamtumia kama mboka.
Yeah.
Si Chira alikufa hapa because kila saa alikuwa anakaa kwa live akikunywa, anaongeleshwa na hachange, hasikii chochote. Most of you mlimtumia kama mboka hapa kwa platform, mnampandisha kwa platform, mnamtumia kama mboka.
Wacha nimalize story ya Chira. So story ya Chira, story ya Chira.
Wengine walichanga mpaka pesa, wengine walichanga mpaka pesa na jina ya Chira hapa, walijinufaisha na mpaka sasa hivi.
Wacha nimalize story ya Chira, Diana Rose. Story ya Chira ilifanya nikapeleka mtu anaitwa DT, anaitwa DT what? DWD, anaitwa WDT or something.
TWD, Watchdog.
Watchdog
TW, ehe, to the Watchdog.
mwenye amekuja na video.
Ilibeba yeye. Yes, nilibeba yeye anipatie proof kwa sababu yeye ndiye alikuwa na hii maneno sana TikTok na alikuja na Porsche. Yeye alifikiria ile Porsche Baba T alikuwa nayo ilikuwa inatumika, lakini ile kitu hakujua ni kwamba Porsche Baba T alipatiliwa kwa live ya TikTok watu wakiwa wanachanga. Mimi nilipanda pale nikamwambia na mimi nakupatiana gari.
Hey.
Nilikuwa na gari mbili. Nikasema kama kuna mtu anataka personal iko, na kama kuna mtu anataka basi nitawakodishia basi moja.
Hiyo Hiyo attention seeking yote ilikuwa ya nini, Kiki? Like, that's crazy.
No, nilikuwa tu it was not attention seeking.
Like, why would you do that?
It was just like ile ni kila mtu alikuwa anachanga anajitolea ile kitu atatoa Diana.
Ai. Ai, utapatia mtu mwenye hata umjui, unampatia gari yako, such a vehicle like that, like for what? Like
Ilikuwa Kiki
He was not alone.
seriously?
He was not alone. Hiyo gari nilimpatia.
No, but how many women gave cars to men here, to be honest? Kwa mchango ya Chira ni wanawake wangapi walitoa magari? Si watu walikuwa wanachanga tu pesa alafu wanaachana nayo.
Wengi. Diana, watu walitoa magari by the way. Watu walitoa magari.
Nani alitoa private gari yake Baba Talisha atembee naye?
Kiki, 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 kama
Ai.
Yes.
bibi ya gavana hapa tuangushie masimba masimba basi.
Ah, wewe na wewe TikTok depression koma. Guys, let me tell you something. Women, dear women, let me tell you. You don't need to. You don't need to. I don't think it's necessary for women to be pleasing men in that manner. Me, I'm just being honest. Like, it doesn't make sense. Like, what is it? Hizi ndo vitu zenye mnafanya hapa alafu mnakuja kudhalilishwa hapa at the end of the day. I've told you, make a deal with men. Men will always embarrass you. They will always embarrass you 24/7. Unaona? Ati unapatia mwanaume pesa, umpatie gari, umpatie masimba, atakuembarrass. He will embarrass you. That's what they will do. They don't care. They don't care.
Mpaka alikuja akadeactivate akaunti yake.
They will see you as dead.
Ukumbuki Diana, wewe ndio ulikuwa umekasana hiyo maneno ya mchanga ati kuna wizi, mpaka akaunti yake akasema ilipaniwa na kumbe amedeactivate. And I don't know why, the reason why is that he activated account yake ilikuwa na 1.2 million followers. I don't understand.
Nani?
Baba T, bado endelea kwa
Baba Talisha si alideactivate account kwa sababu alikuwa amekula pesa za wanawake wengi. Alikuwa amepromise a lot of women here marriage. Baba Talisha alikuwa ni a very very smooth operator chini ya maji. Si hata nani Matako Simiti alikuwa anapatia Baba Talisha pesa. Ile siku tuligundua Baba Talisha ako na bibi, si ni Shosho ya Chira ndiye ali nini ali expose, akakuja kutuambia ati Baba Talisha ako na bibi. Sisi hatukujua. Nani, sikuoni my dear, hebu tuma request, sikuoni. Tulishtuka, unaona, because huyu alikuwa na nini? Kwani watu wangapi wako kwa guest hapo? Hebu watu wenye wako kwa guest washuke tafadhali, hebu mshuke and thank you. Huh?
Wacha tushuke shuke pole pole.
Unajua Matako Simiti alitoka aliepa because alikuwa ameshachukua pesa mingi kwa wanawake hapa wenye walifikiria eti atawaoa. There were so many women that he had promised marriage here. Nani si upande moderator, toeni hao watu wenye wako kwa guest. Mi sitaki watu hapa kwa guest.
So hiyo roho yangu ya kupeana ndio unaona imetekiwa advantage. So I'm used to that.
Nyo, nyo,
I wasn't doing that for any show.
mbona upatii wanawake magari pia?
Na wapeanga hata kina Cindy na wapeanga bana. Napeanga watu gari.
Nyo.
Anyway, let's continue.
Aya, ehe, tuendelee. Endelea.
So tumefikia St. Francis, si ndio?
Tumefikia gari. St. Francis, ehe. Tuende.
Ya gari imeisha hiyo, hatuongei ya gari. Na ya Chira tume clarify that. So St. Francis D, hata ni mimi nitakupatia date, tutatuma tu wasee wako huko nyuma ya tent waende wakufanyia uchunguzi, watakuletea. I'll give you few other hospitals names. I'll give you date, month and time. They will go and get matokeo. You'll come and give tea kwa sababu mimi sitaki kwenda kuanika mtu wa kila mtu ako na maisha yake at the moment. I think tumemaliza ama?
Okay, I think now I wanted to ask you. So what are you going to
TWD alifanyiwa nini? TWD nilimpeleka tu kwa masheria kama kawaida, na pia yeye alikuja na hiyo story ya Poje, na pia ikaonekana wakati Poje ilipeanwa and then ikawa ameambua, yani kuna vitu mingi kwa sababu ilikuwa kesi ilikuwa imeenda a little bit far.
Watu wanasema eti Samir na Kisi Prince wanapigana. Nimependa. I like when men are fighting. Mwapigane kabisa.
Wanapigana, napenda. Wanaume wapigane kabisa, wararuane kabisa, waibishane kabisa, napenda hiyo. Hiyo ni tamu sana. Napenda. Naona watu wakiwauliza ati vitamba za red. Vitamba ya red ni nini?
Ni Gilo alikuja akasema tunaombanga na vitambaa za red. Guys, me I'll show you something here. I think this one will make things okay to your side.
Ati Gilo amesema alikulana na Kenyan Prince.
Hey, katuenda hivyo. Anyway,
Ati amesema aje? Wow, nimependa. I like that. That's very nice. Ehe, amefunguka. That is beautiful. Ehe. Alafu nani najua Samira amechemuka karibu kichwa yake ilipuke. Amefanya aje?
Amechemuka ama amewaangusha kama matakataka huko, yaani ile design amewaangusha, amemkazia akamwambia mpaka uniambie kama alikukula.
We,
Jamaa naye akapanda hapo akamwambia, akataka kuficha akimdanganya eti tulikuwa watoto wadogo wakati huo hatungekulana. Jamaa naye Samira ana insist pande hii, hapana, niambie kama mlikulana. Ndo nako nikammeru kweli, kakamwambia sasa ulikuwa unataka kujua kama tulikulana eh? Haya, tulikulana basi. Kusikia hivyo Samiri amembasi akakasirika, amewaangusha kama matakataka.
Ni ukweli. Mimi hapo naweza kupatia, mimi naweza kupatia hata video alienda kukuliwa kwa Zakayo akiwa bado na Zakayo.
Akamwambia hiyo ndo nilikuwa nataka kujua.
Mimi nimekaa hapa chini, mi nimekaa hapa chini mpaka yule soja, mi ndo ni rent hiyo nyumba yenye Zakayo walikuwa.
nani alienda?
Yeah. Yeah, I have the videos. Guys, si ati nimekaa huku nyuma natulia, hata mimi niko huku na mimi hata mimi napigana. Anyway, hainihusu. Baby,
Hebu mniambie nani analia? Samira analia, nafurahi.
Wacheni ni wakati finally nakwambia Samiri Ngilo ataanguka tu kwa barabara kiki juu sasa saa hii Samiri amekasirika na ni kama sasa mambo si mazuri tena.
Analia, analia.
Akatwe matako inihusu. Thank you. Makena, hii sawa.
Siweke, siweke nicheke. Mi nataka kumchekelea.
Ubaya akimwarosi ito.
Makena, weka tucheke. Mela amelala.
Makena nkwira kaindi karo gatire kakwarwa mwana uyu atusumburite kuma ena miaka 9 uga 9.
Nimefurahi.
Lakini kwani aka kamalaya special eva ni ndaisi
Kamalaya kana kwa inya ikaamba kana gwinya ngerete ukathithia kabwa kamuntu gakundwa kau kakwende huko kaindi.
Lakini nani Kiki,
Alafu imagine kamwana kena sister in ule America na kinya kuthoma kati
Zubeida, hebu sema.
hapana.
kwenda kuthoma na the way Mikinduri Girls is the best school ever.
Kiki, nilikuwa nataka kukuuliza kitu, acheni kumtusi kwanza. Hiyo time yote mbona Kiki mtu ungempelekanga approved?
Hatujatusi mtu Zubeida.
Si nilikuwa naulizaje hiyo time yote juu alikuwa shule na hizo karakta zote alikuwa qualified kwenda approved school. I think pia umechangia
Wewe si unajua Zubeida, Zubeida,
Approved hata ulazimishi
eh?
nimekuambia kushikwa ameshikwa, koti amepelekwa, viboko amepigwa, arudishwe shule akarudi, akienda anatoroka. So kama mtu anaweza enda hata miezi 3 4, utampata wapi tena?
Na uwezi ulazimisha.
Lakini na kumkombolea
Kiki
Na huwezi mlazimisha kusoma.
nyumba but lakini pia kumsupport akiwa na mwanaume pia ulikuwa unakosea
Kiki, lakini
Na msapoti na mwanaume mgani?
hata financially, hata financially.
Ni mwanaume mgani ni msapoti?
Ya, hebu ngojeni kwanza, nataka kuchekelea Samir. Hebu mnizumie huyo Samir. Zubeida, hebu ende mtafute.
Wacha nikwambie Zubeida, Zubeida, unaona hata huyo Zakayo, unaona hata huyo Zakayo guys, you can hate me.
Umesema hiyo nyumba ulikuwa unalipa ya Zakayo, mbona ulipe nyumba ya mwanaume na kana sister yako?
Yes, unaona hata huyo Zakayo, unaona hata huyo Zakayo, sikiliza, unaona hata huyo Zakayo alinidanganyanga wanafanya na yeye content mpaka wakati nikasikia kuna mimba ya 5 months, nikamulea, nikampeleka clinic, nikaanza kukaa, nikamwambia sawa, kamekuwa sawa, twende, kameshika kameshika, 5 months, 6, 7, tunanua manguo. What are you telling me? Mimi si ukose kama mtu ameamua ashike njia, ashike njia.
Nasema ndio financially, ati akikaa na mwanaume ati sijui nawalipia rent ya nini? Huyo mwanaume si akae, kwa sababu si mwanaume wa maana.
Hakuna mtu niliwahi lipia rent, Zubeida. Ni mwanaume mgani nimelipia nayo sister yangu rent?
Umesema Zakayo ulilipa rent, si umesema kwa hiyo nyumba Zakayo ulikuwa unalipa?
Kwa Zakayo nilipa rent. Zubeida, si usikilize yawa.
Guys, kwa Zakayo nililipa rent nikijua nalipia sister yangu na nilikuwa najua wanafanya content creation, sijui content whatever. And then after some time naambiwa mimi Gilo ako na mimba iko juu, iko na 5 months. Nikampigia simu nikamwambia, Gi, kwa nini unanificha uishi wewe date Zakayo?
Kiki.
Ngoja Makena, Makena mwana huo mbukubete mege na mange mnowe.
Kiki kira nkurie reka kira nkurie we
Makena wewe
Sasa mnaweka tusikie tucheke hao watu kidogo ndio tuendelee.
reka kira nkurie unuotarea reka kuotarea Kiki reka kuotarea wakati Samira alikuwa amemuoa, si ulisema wewe ndio ulimnunulia mpaka vitu za nyumba?
Hebu tuweke tucheke, lakini na wewe Makena, si mtuwekee tucheke kwanza.
kwa sababu hizo vitu za nyumba Zubeida ni zile nilimhamisha nazo kutoka kwa Zakayo nikamhamisha nyumba ingine wakati mimba imeshatoka, na huko ndio Samiri alikuja akampata, wakaenda wakakaa. Hizo vitu bado zilikuwa zangu, ni mimi nilimpea aendelee maisha nayo, alianza nazo. Guys,
Trust is constant.
nitajuaje na sijamwekea kamera za nyumba? Ni kamera tu za hizo masoja zinisema nidownloadie.
Eri kethira ka mwaro ucio aisumbura kethira kari kamalayo kuma kaina miaka 9 utimenya ukacenjia kinya uthai aiyaringa mwanka yenda ukenda ukorwo agakoroe
Zubeida, leo umerentia sister yako wa 16 years nyumba, anaendanga shule kufanya salon. Yes my love.
Tell him to get me more.
Sistangu sasa ako shule, sistangu ako shule, amaliza shule lakini anakaa kwa mamangu.
Anaendanga shule,
Siwezi mrentia nyumba na anasoma. She's 19, ako shule but anakaa home. There's no way naweza rentia mtoto wa 19 years na namrentiaje nyumba nimlipiange like bado nafa hivyo ni bado ni kumbembele hata jituma. Juu mimi hata sikuwa irentiwa nyumba, mimi niling'ang'ananga kwa maisha yangu nikajituma.
alikuwa college.
College akiwa na miaka ngapi lini? Kwani alifika college tena?
Si hizo za kushuka hizo masalon hizo, ama mnaitanga aje hizo salon? Si ni college ama mnaitanga aje hizo course?
Of course. But yani, hata kama alikuwa course, I think anyway ni but like, we cannot reverse time, but we are just talking. Angekaa tu, huyu si mtu unajua vile yako, si mtu akumwachilia na nyumba. Hiyo ni freedom, umemkombolea nyumba. So
Angekaa na Blanca juu ya tabia. Zubeida otiga Makena nkwire mtu naumire nyomba ya mwarong'ina agukama
inkwegwa anawari inkwegwa bando we umenye inkwegwa.
sawa.
Subenda, ngoja
Haya, ande
Sasa kwa nini
atuelezee, ngoja
kwenda
mnanideny?
atuelezee.
Kwa nini mnanideny a chance of watching male tears? Jameni, mbona mnanideny a chance ya kuona mwanamume akilia na anataka kulaugh at this man?
We na unataka kuona mlevi upelekane na mlevi wapi?
Nimewabeg niwapeleke nione nichekelee.
We Diana, hebu mute.
Sasa kwa nini mnanikata, mnanideny a chance to see male tears?
Ni mlevi nawe di koma, ni mlevi.
Weka tuone male tears tucheke.
Kiki chukua mic, Kiki chukua mic.
Nacheka tu 2 minutes.
Harusi imeisha, Diana wameachana, amesema Kiki amesucceed kuwa separate, so harusi imeisha, hakuna ndoa tena, wamekosana.
Ah.
So Kiki chukua mic.
So Ali, kama Ali ni sawa, nilikuwa nafikiria analia. Kama analia ndio ningetaka kuona.
Ali, nani amekwambia Ali? Ana Ali Diana Ali ako tu amekasirika, amelewa, anafunga macho.
Mmeniharibia, nilikuwa nataka kuona akilia. Mi napenda kama abusive men are crying. I like when abusive men are crying. Sasa mmenideny but it's okay. Ehe. So anasema ndoa imeisha.
Ndoa imeisha, Diana amesema amekasirika.
Hakuna.
Kiki amekuja kusema ati
Wacha niwaambie that man cannot leave that girl. Hawezi. Hawezi. He literally exists because of those women. Wacha niwaambie.
He said he's going to talk to his new family. Katambe, Mungu kuja, Mungu kuja
Listen, an abusive man cannot separate himself from the people he serves.
ameendi hata life, ameendi life. Ngilo amefungua yake.
Ati amend life. Wacheni ni unaona huyo Samir?
Eh, Ngilo amefungua yake analia.
Ah, Glo akwende guys.
Mimi anataka Glo ambembeleze. Yaani anataka kumdhalilisha mbele ya watu.
No, but Glo pia anapenda attention. Glo anapenda attention akwende huko. Anafungulia nini live sasa tena?
Pia mimi ningekuwa nilishazima live. Mama anafanya vitu zangu zenye hazihusu hizo story like.
Unafaa kwenda huko mumwambie ni attention seeker, kwende huko. She's seeking attention too much hata yeye. She's a problem.
We, Kiki nikuulize, kumbe ni ukweli venye nilisikianga mtoto akifika class 6 akimaliza 6 yani atakuwa ametoboa.
Unaona?
Sasa huyu alianza kukua kichwa ngumu kutoka akiwa class 6, si ndio?
Yeah, hapana, wacha tu tuseme ukweli. Mtoto kuna vitu different watoto wanapitia, environment na kila kitu. When a child amepitia vitu mingi, mtoto anakuanga na issues and that's just the truth. It looks like Glo past amepitia vitu mingi, unaona? So and I feel like let's just be honest, kwa kulingana na vitu zenye nani amesema, Glo alipitia vitu vingi kweli. Amekuwa forced kukuwa mwanamke at a very young age, unaona? And that's just too much for her.
Like, she's gone through a lot, let's be honest. And I'm telling you today.
Tena ukisema ukitumia word like amefosiwa kuwa mwanamke at a very young age.
Naona No, yes, because saa ile Glow, wacha nikwambie.
Kiki, huyu msichana ndio kuna mwanaume alimuoa akiwa mdogo ama ni yeye ndio alikuwa anajipeleka to those men?
You're not getting it. You're not getting it. You are not getting it. You are not getting it. Any man mwenye analala na mtoto mwenye ni mdogo is an abuser. So she was abused. Any man mwenye analala na mtoto mwenye ako chini ya miaka 18, that's an abuser. She was abused. For her to get pregnant, she was defiled many times. That's what you need to understand. Because an adult should be making a decision yeah, of not touching a child. So those are the traumas I'm talking about. And most of the time when trauma is not checked, it is repetitive. Abuse, if it's not checked, inakuwa repetitive. Kuna watu wenye saa ingine wakibakwa watakuwa wanajipata tena wanabakwa again and again and again because of the vulnerability of the issue and the situation.
Kenyan Prince, we toka hapa, enda tu kule kwa Ngilo mkalie pamoja huko.
Yeah. Unaona? So I think we need to understand that difference. Unasikia? Bado mko mmeblock huyo mtu?
Ni wa block nyinyi mnasema hapo Kenyan Prince sahihi.
Aenda console nani Gilo amefungua
Pande tu kiwafinya.
Ai, unaona, aende huko.
live analia. Aenda wakae huko na yeye.
Unaona? Na ninawaambia kama TikTokers, we should not be entertaining hao watu wakikuja kutulilia hapa kwa TikTok because wanamwaga trauma yao kwetu. We should not be entertaining them. Mkiona wamefungua ma lives kulia, muripoti hizo live zao. Ziangushwe hizo live zao because wanakuja kutulilia kwa nini? They don't need to come and cry for us because when they're doing that, they're also affecting our mental health. Unaona? Our mental health needs to be okay. Wakwende huko kabisa because wakipatana, wakienda kufanya hizo vitu zenye walikuwa wanafanya, hatukukua. Unasikia? Wache kutu bleed. They are bleeding on us. We don't want that. Unaona? They have the option of going to sort out their issues huko, but wame choose not to. So watu wache. Hakuna kitu imeisha. Kesho asubuhi utasikia tena amefungua live wakiwa pamoja. Pep, Pep, Pep. Glow cannot live without Samir. Samir cannot live without subjecting Glow to abuse. Haijaisha?
Hana mwanamke mwingine na hawezi kaa hivyo.
Sema, sikiza venye kila anasema she did the best.
This is a narcissist. Lazima atoche mtu.
Yes. Gila anasema
Anasema she did the best. Akasema mpaka mambo ya familia lakini haiwork. Wacha tu nikae nitapata boyfriend mwingine. Yaani akili tu ni boyfriend, nothing much.
Tuliambiwa mtu akitaka kumove on afanye nini? Mtu anafanya nini haraka?
Anauliza ukitaka kumove on unafanya nini haraka?
Unaenda unaoga kwa bathroom na unajisugua, alafu unafungua akili yako unaanza kusoma vitabu. Mwandikieni hapo, soma vitabu, rudi shule.
Nilikuwa nimekunywa pombe time nyingine lakini
Diana, huyu ni mtoto mdogo miaka 17, ni age mate ya watoto wetu my dear. I feel for her.
Like mi najua maisha yangu siwezi kuteseka.
Tena ni dem.
Mi ni msichana mwenye nimejipanga na
Umejipanga na uko na Samir. Huyu ni fala. Mi nakwambia mimi huyu angekuwa dada yangu, hata huyu Kiki ni mzuri.
She's not going back to school. She tried her best. That's what she's saying.
Okay, Kiki, ndi nataka kukuuliza swali. Angekuwa sister yako ungemfanya?
Huyu angekuwa sister yangu kitu ya kwanza at this moment, ningekuwa nimesha admit kwa hospitali mental.
Yes, exactly, that is correct.
Angekuwa kwa mental hospital anakaa huko one year.
And then
One year kwa mental hospital.
Diana, wakati Muli aliambiwa apelekwe rehab, alienda?
Wacha nikwambie kitu, the story of Muli na huyu iko different. Don't compare the two. Muli is about addiction.
Utamfunga huko na unasikia hata akipelekwa huko atatoroka aende akatafute wanaume Diana.
This is, listen, nakwambia wewe sikiza. This is about nini, suicidal ideation. It's very different from Muli's case. Huwezi ziko.
Oye, Gilo ametext one of my girls in the house akamwambia nimsamehe na niache kumwongelea.
Achana na yeye, wachana na huyo msichana. Don't even talk about her, it's enough.
Ameend life, hata yeye ameend life, acha akalala.
Nasikia. Akwende huko aache kila saa anakuja hapa anajaribu kupata attention. Tumechoka.
Imagine.
Akwende na huko.
Tika minyan Kenya Prince na aminya.
Aende alale. Aende alale. Aende alale, akitaka arudiane na nani? Na Kenyan Prince. Uliza maswali yako nani? Ni Zubeida ama ni Makena? Uliza.
Maswali Diana, mi hata sijui kaa kuna swali niko nayo kwa Kiki juu najua hali ya mtoto akilelewa bila wazazi ama especially bila mama wa kumdirect. But kuna wengine pia unaweza pata mtoto
Kwani Gilo amekosa mama miaka mingapi, Makena? Mnasema Gilo kila mtu kwa live nasikia alikosa bila mama. Kwani Gilo amekosa mama miaka mingapi? Miaka 2.5 yawa.
Just two.
Imagine. Na kuna wengi wamekosa mama sawa.
Hizo vitu zote zikihappen mama yake ako hai. Hizi vitu zote zikihappen hospitali mama yake anaenda kumsave. Mama anaenda. She was there. We tried.
Basi hata maybe ndiye alipea mamake hata stress.
Sitaki kusema of course, but that is the answer.
Koma.
Ninaona hiyo umbwa Samiri imeanza kunipigia tena, wacha nikate. Na wananipigia na no call ID. Wacha nitoe.
Lakini Kiki umepigana, lakini kuna watoto wengine, yani mtoto mwenyewe asipotaka kujicontrol mwenyewe, hata umfanyie nini hawezi akasaidika.
Aya, kwani Samiri ako na namba yako?
Yeah, si huwa kama anajaribu kunitroll huwa anatumianga hizo tu numbers alafu anapiga simu na no call ID.
Ewe
Sasa nimeshatoa.
anakutukana.
Hakuna, haiwezi. Sasa nimeshatoa.
Mjinga.
Hiyo takataka ikinipigia nitashangaa. Mimi asinijaribu.
Nikwambie Diana, nikwambie Diana, ndio ujue napenda sister yangu. Sipenda kenda mama nyimbe ndata my sister. Hapa niko saa hii, hapa niko. Wanaume wenye yeye amefanya naye vituko, wenye wanataka hata kumwachanisha na huyo Samiri ni kibao. Ni ile huruma namsikilia. Kitu moja tu Samiri atumiwe hivi, anajinyonga.
Okay, good night. Good night. Bye.
But saizi si, lakini it's not about men. Like yani bado unaishi tu maisha yako kama mwanamke bila yani kukuwa centered about mwanaume kila saa. Sielewi ni nini hii mbaya na I don't understand. Sielewi. Sielewi. Mimi kwetu nitakutishia mwanaume kwa hata as
Na sijui kwa nini I don't
Makena, Makena.
a woman nataka kutishia mwanaume huyu tu wanaume wengine wewe ndio unani
Wacheni niwaambie hao watu hao watu hawajakosana, and I need you to get it.
Mwambie Kiki unate Mandosi.
They have not kosanad. These people are narcissistic attention seekers. Hawajakosana. Wanaweza kuleta watu wenye wako narcissists and attention seekers wanaweza kuleta rabsha kwa life in public to seek attention so that the issues can be about them, so that people can pay attention to them. These people are seeking attention. They are craving attention. That is what they are doing. Mi nawaambia hapa, hakuna kitu ingine. And you need to ignore that nonsense they are doing, because every time you feed into it, they get happy, because that is how narcissists get their power. If you ignore them, hautaona hizo lives, siwadanganyi. Hawajaachana. Hawa watu wenye wamefanyiana vitu chafu chafu hivi wanaweza kuachana within one day?
kuna wasiwasi.
No. These people depend on each other. Samir cannot exist without the women that he abuses. Glow is one of them. So she needs Glow to exist in her space, in his space, so that he can continue feeling like he's a great man. Unaelewa? That is what is happening. Na huyu Glow pia hawezi, Glow pia hawezi akaacha kukosa kukuja kwa live because anataka mwanze kumwonea huruma.
Okay, Kiki.
That is why Samir is acting as the power and then Glow is acting as the subject. So the subject is always playing victim and the perpetrator is always playing the one that has been aggrieved and offended. That is how narcissists behave. Hamjui? So Samir atafungua live akilia akisema vile Glow amembetray, vitu kama hizo, na Glow atakuwa akiapologize akisema she wants to make the marriage work. Mnaanza kumwonea huruma, alafu afungue live yake alie, aanze kuambia vile anataka kujinyonga, anataka kukufa, sijui watu hawampendi, oh, she's beautiful, she will just make it in life. Ata move on aje? It is all a mental psychotic madness that is in them because of the cycle of abuse. So you need to allow these people to do their drama. The time when they are ready to be welcome to reality, they will be back to reality. I'm telling you. Don't pay attention to their nonsense. Otherwise, and by the way, I'm saying this as a person that has bipolar 1, as a person that is taking care of her mental health, as a person that has been suicidal 9 times. Mtu ambaye anataka kujitoa uhai, atajitoa uhai hata kama mko na yeye kwa hospitali. Umesikia? A person that has decided anajitoa uhai, atajitoa uhai. Whether you like it or not, they will find ways ya kujimaliza. Yes, you might even have therapy. Yes, you might even talk to them. Yes, you might even convince them. Yes, you might even give them medicine. But when they have made that decision, there is nothing you can do about it. Unasikia? So please allow nature to take its course on the issue of Samir and Glow. Wacheni niwaambie. And the choice to leave Samir by Glow ni kitu yenye ye mwenyewe ataamua peke yake ya kwamba Samir amemchosha na ataondoka na atoke peke yake. You cannot convince her to leave. Ukienda kumwongelesha eti atoke, ndiye atakuchukia na atakudharau because ataona, oh, mi si nilikuwa tu vizuri na wewe ndio ukanitoa huko. That is what will happen. So acheni Glow aonje na akae kwa makali ya marriage. Ile siku itamtosha, atabeba mzigo zake. Hata mimi vile ilinitosha Migori, niliamuka nikauza vitu za huyo mtu pamoja na sharpshooter zake nikatoka. Vile ilinitosha Kisii, niliamuka saa 9 asubuhi nikatoka after 5 days and 4 hours. That is how you live. Nobody tells you. You decide. Unalala tu kwa kitanda asubuhi ukiamuka unasema leo sikai kwa hii nyumba tena. Na ukiamuka unasema leo sikai kwa hii nyumba tena. Na unajiamsha tu we mwenyewe, unabeba tu vitu zako peke yako na unatoka. I'm not lying to you. You don't need, listen, people can convince you and talk to you about leaving an abusive man. They will say anything, but the decision to leave is yours. It is not influenced by anybody. We can only be a support system, but wewe mwenyewe ndio utaamua useme leo naye nimechoka. I'm not doing this anymore. I'm not talking to this man. I don't want this man on my phone. I block him. It's a choice. Get the choice of blocking Samir. Mbona unblock? Why? She has the choice to block him. In fact, Glow is not even with Samir in the same room. Mbona asimblock? Samir ni mtu wa kublock na una drop kwa live yake and you just shut off your phone for a while and take care of your mental health and then you start reflecting. But she's not able to do that because psychologically this man has killed and depleted her self-esteem, the power for her to make decisions that are good for her. Ameshindwa. Unasikia? So hiyo ndio shida yenye iko hapa. So hakuna kitu mtafanya. There's nothing. I've told you. Unasikia? Na nyinyi mnakuja hapa kuandika eti washaachana. Nyinyi mko kwa hiyo relationship. Wameachana wapi? Ah, ndo wale watu wenye leo wameachana, kesho wako kwa live. Pep, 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 pep.
Nataka kuputa Rose D. There is something I want to put across. Wenye tumekuwa kwa hiyo life ya Samir wakati alikuwa na forcing Glow apologize, mumeona vyenye amekuwa mkali kwake akimwelezea akimwambia eti wewe uchi yako haiko nje yao wengine, unajua how Anna is feeling and Nancy how they are feeling. So mi na feel like hata hii uchi ya Glow iko on process ya kutolewa, hata kama ni screenshot iko nje, anytime any day utapata tu hata video za Glow zimeleak out na bas
Nimekuambia. Unaona sahi, unaona tukiamka kesho, tukiamka kesho kama wamekosana ya ukweli, tukiamsha kesho mtapata mtapata mauchi zingine zitakuwa release.
ana feel ako na hiyo pain, ako na hiyo pain ya, ya hizo video zao wanawake wake wengine, na najua hii pressure yote anapewa na Anna Benta, hata yake atatoa.
Mauchi zitakuwa release Anabenta ndiye anampressure. Yeah, Anabenta ndiye anampressure. Anabenta anamwambia mbona mimi zangu ndio ziko nje na huyu zake haziko nje. Hiyo ndo
That hiyo pressure ndiye anamsukumia saa hii, utaona hata zake zitatoka.
Atamtumia atamtumia video za Gilo, ye mwenyewe ndiye atatumia Hana za Gilo.
Ndio maana niliwaambianga ukiwa na wanaume tafadhali don't trust men. You don't listen. I tell you women every day stop trusting men. Hamsikii. Mnasema ninachukia wanaume. Mwanaume ni mtu mwenye unaingia na yeye na simu mnaweka huko off na mnaingia kwa room kama already stima zimezimwa. Mnasikia? Darkness.
Make sure all the lights are off na mnafanya position moja, kifo cha mende, chini ya mablanketi. Hata kama una sweat, kaa tu hapo na hiyo sweat, bora utoke hapo safely. Don't trust any man. I'm telling you, these men will fuck you up. They'll record you whether you like it or not. All of them. Hapa hata mabwana wana record watu. You think ati you are safe with a man ati because he's your husband. Your husband will record you. Your husband will record you, will embarrass you, will show you the worst thing you've ever seen. So don't think that you're safe with any man. And you can never be careful with men, nakwambia, because they will choose the smallest and the slightest day, anything kukuaibisha. Na msijifanye hapa ati mko strong, ati Anabenta alikuwa anasema ati yeye ajali. No, anajali. Society judges women more harshly than men. Saisi mauchi zilitoka mpaka sijui za Samir. Nani anaongelelea mboro ya Samir? Hakuna. People are talking about the women. People are talking about the women, including the women themselves are talking about the women and women's bodies. Nobody is talking about men, the man in those videos. Hakuna. So please, as women, don't. Unasikia? Msiwahi sumbuka hapa ati mnajifanya ati mko hapa ati you are trying to be good to men. Hey. Ati up Gilo. Gilo aenda alale, aingie kwa kitanda ajifunike na nini akalale. Hakuna Gilo mwenye anapandishwa hapa. Gilo aende alale. She needs to go and sleep. That is what she needs. Oh, TikTok depression, wacha nikupandishe. Aenda alale. Kama uko hapa Gilo, go to sleep. Drink some milk, go and sleep. Enda ulale.
Nani ulitufukuza? Mi niko tu na swali moja kwa Kiki. Nataka kumuuliza swali moja. Hizi vitu zote zenye ametuambia, yeye ni mwanamke, we have our sisters, we are elder, you might be a small sister, you might be a big sister. Hizi madrama zenye sister yako amekuwa nazo, have you in one way or one day suspected her with your husband or somebody that is closer to you?
Eh.
Have I ever suspected her with my husband or someone who is closer to me?
Yes, or to you, yeah. Because
So the answer is this: hey, my house it's kind of difficult to get closer to my husband. Secondly, she's never done such a thing to me at all. I would have said yes kama ashaifanya, but she's never. Unamwona akithekatheka na
hiyo nimekuuliza tu swali ya mashosho, so thank you.
atinya mukunyĩrie Abraham awezi hata mkaribia atinye awezi.
Na watu wanapanda wanakuja hapa, watu wenye sijawahi ona, sijui mountain kia ng'wango, wanapita hapa wenye sijawahi kuwaona.
Unamwona?
Mmekuja kuangalia nini? Kuangalia na ni Diana Rose, ni mimi mwenye huwa nachukia wanaume. Mmesema nachukia wanaume, ehe, ndio mimi hapa.
Yenye mnasema ni mbaya, Diana Rose anajua ni kwa nini nimeuliza hiyo swali. Hiyo ni watu tu wenye wako na hekima wanaweza elewa. Sasa ukisema ni swali gani hiyo, inamaanisha you are behind.
It's a good question. It's a good question.
Mm.
Haya, nimeona mtu anauliza vitambaa za red. Diana, unaweza kuwa uko na nguo ya red kwa hiyo nyumba yako.
Mm. Niko nazo mingi, hata niko na vitambaa za kuombea ma ancestors wangu. Nikitaka pesa naomba na vitambaa za red na blue for my ancestors.
Bwana yangu anacheka.
Niko na za red na za blue. Mi naomba na hizo vitambaa, hata kama imeshindikana pesa bado ikuje, natafuta kitambaa ya black naweka hata ya yellow, yoyote tu, I just try any kitambaa. Niko nazo mingi.
Mimi niliombea yangu mpaka kwa Ezekiel
Ah, mimi kila kitu mi najaribu kwa pesa
Lakini
only in case.
lazima.
guys, mbona watu wanakuwa na maswali za ujinga kwa sababu gani? Kila kanisa iko na kitambaa yake. Catholic wako na vitambaa kama tatu. Wako na ya purple, wako na ya white, wako na sijui green. Sasa surely Kuna kanisa wanavaa red, kuna kanisa wanavaa blue, kuna kila kanisa iko na vitambaa zake bwana.
Wanataka aje sasa? Wanataka aje?
Ndio nataka nijue wanataka aje na hizo vitambaa zangu kama ziko ni zangu, eh?
Hata white.
Watu wako hapa hata unaona watu wenye unaona watu wanakuuliza maswali hata wako na mpaka wacha vitambaa, wako mpaka na mishumaa 100 kwa manyumba zao, wako na candles.
Mtafute maombi. Kuna mpaka mishumaa.
Kiki Kiki baba ukuria ciuria bamwe inya bena marisi ciondone.
Yeah, they have candles yenye wako nazo mingi sana, unaona.
Wengine hata Makena ananiambia wengine wananiuliza hizo maswali, wengine hata wako na majini na marisi.
Wako na marisi kwa mifuko hao wenye wanakuuliza maswali hapa wakukome.
Irisi sijui mani. Ah.
Watu wasijifanye. Mi nawambia hii story, yes, it's about family, but wao watu limewambia kuna vitu zingine, let nature take its course. Sawa, if the universe aligns well, things will be okay with Gilo. Atafunguka macho and then she will be okay. Mnasikia? Vitu zikiwa mzuri kwake, mumwombeni hivyo tu. When you see her, mumwombeni hivyo. That is what I would tell you. Gilo akishika mimba, she's a grown woman, guys. If she wants to keep the baby, she can keep the baby. Kama anataka kutoa, atoe. She has the choice. Sawa. Lakini inaweza kusema mwanamke yote mwenye anazaa na Samir ni mjinga. Mi siwezi taka, yani I would not encourage anyone hata kushare kikombe na Samir. I would not. Yeah. Unaweza kuzaa, yani kuzaa mtoto na Samir ni kama kuleta a curse in the world. I've told you. Because he has no respect at all for women. Na hata we mwenyewe kama mama ya mtoto hata kuheshimu. And putting your child in an environment with a man like that is one of the most disturbing things ever. Hakuna haja. So you have to protect yourself. Unasikia? Yeah. Hiyo tu. Na wacheni tu niseme a general thing for big sisters wenye wanabakingi na siblings kama wazazi wameshakufa. I feel like you take up the role ya mama and then you get disrespected in the process because the younger sisters expect you to do too much. Kuna mabig sisters hapa wenye wamepostpone hata kuoleka kwa sababu wanasomesha watoto wa small sisters. Imagine wewe ulisacrifice, umeenda shule, unafanya kazi na ule dada yako mwenye ulisacrifice for anashika mimba, unasomesha watoto wake. Wewe hujaoleka, lakini yeye ndiye anakusengenya na watu eti umeshindwa kupata bwana, but you chose to postpone your life to take care of her. Yeye unamsomesha, anashika mimba, you take care of her kids. There are big sisters here that have taken the children of their small sisters, wanaishi nao. Start thinking about your lives. Mimi nawaambia, you don't oh, you are not your sister's mother. Umesikia? You are not your sister's mother. Mimi sahii nasikia kujipiganga kofi nikikumbuka when my mom died, there are times when nilikuwa naenda kutega kwa sababu ya my smaller sisters. Unaenda kukaa huko kwa baa unangoja mwanaume akubebe, at least akupee kitu. Nilikuwa na bakingi juu nilikuwa mweusi tititi, matako ndio nilikuwa nazo kubwa. Nilikuwa nabaki huko mpaka watchman ananiambia leo itabidi tuende na wewe yake. Juu sioni kama unachukuliwa na mtu leo. Unaona? And I regret because I wasted my time doing that. You stop a big part of your life when you are trying to take the role of your mother. You really can't. Wezi. Sikudanganyi, you can't. And these people that you make sacrifices for, they will disrespect you. Watakutusi. Mimi hakuna kitu sijaona. Unaweza peleka mpaka dada yako shule. Dada yako anakuja kuishi na wewe holiday. Kama hauko anatombana na bwanako. Umewahi dada anashika mimba ya bwanako mpaka unatolewa kwa nyumba yako? These are things that they will call you all the names. Watakuita mchawi, watakuambia wewe ni mbaya. Unakuwa mpaka na uko na competition na dada yako. You are in your house but your sister who is not employed na wewe uko employed anataka avae nguo kama zako.
Anataka uvae kama yeye, avae kama wewe. So you've got to set boundaries. Mi nawaambia, and I'm telling you as big sisters, please, kama wazazi wamekufa na umewachwa na watoto wadogo, kama kuna pesa mzazi wako ameacha mahali, please gawia kila mtu wake, ukuwe una watch from a distance. Kama kuna nyumba mzazi wenu waliwacha, watu wakienda holiday waendange huko kwa manyumba ya mama yao. Create your boundaries, otherwise you'll never grow. You'll never grow. You will forever be a slave. You will forever be a slave. Na anything ikifanyika kwa maisha yao ni wewe. That's what they do. That's what they do. They'll blame you for everything. Anything that goes wrong in their life, it is you. Asipopata boyfriend ni wewe, akishika mimba ni wewe, akikosa kazi ni wewe, asipoenda university ni wewe. And the weird thing, how my small sisters, they want to go to school way better than you. Me have seen scenarios where there is a sister mwenye ni farmer ushago, anafanya farming ushago, hajaenda shule, lakini anapeleka siblings wake wenye wako chini nyuma yake wanaenda university. And you think that is healthy? You think it is normal? It's not. Kila mtu apambane na hali yake. Everyone is an orphan. Mi hiyo ndo naweza kusema. There are some things me I would not, if I had the knowledge and awareness that I have now, I would not do them. I would not do them. I wouldn't. You make sacrifices for people who don't give a damn about you. Just don't do it. No use. They will never. And then kujipenda. Start loving yourselves as women. I've seen this a lot in so many women, so many of my friends. Kwanza hapa majuu. Yani mtu ako Amerika anafanya kazi shifts upon shifts, anachunga watoto wa mama yake. Tena saa ile mamako alikuwa anashika mimba, ulikuwa your own mother making you a child because umekuja America, unafanya kazi, unalipa school fees ya siblings. Kuna wengine hapa hata wamama zao bado wanazaa. Imagine your mama giving birth. She's still giving birth for you. Ukiambia tu mama yako tu eti umepata boyfriend unataka kusettle, anaanza kukuambia vitu zenye hazieleweki. Ati oh, nimeona nilienda kuomba kwa church jana na pastor akaniambia huyo mtu mwenye umepata sio mzuri. Nyo bad evil parents. Just because anataka uendelee kulipa school fees ya mtoto wake. Anataka watoto wake wakujange holiday kwa nyumba yako. Unamwambia umekutana na mtu hataki. She'll never love anything that is good for you. They'll never tell you this is what we want for you. We want you to grow. Congratulations, my baby. We want you to be happy. Get yourself this person and settle. No, always negative. Huyo mtu ni mbaya. Mtaenda wapi na huyo mtu? That's not good for you. Ona kichwa yake, ako na masikio kubwa, mapua yake ni ndogo. Nyoo, ni pesa yako ndio wanataka waendelee kukula. Just endelea kukua hapo. Ati ho, ati oh, nilikuwa nataka unisaidie, niko mgonjwa, niko na pesa. Ukimwambia hauna, anaanza kulia kwa simu.
Akena eh.
Mzazi anaanza kulia.
Akena.
Niambie Kiki. Bera my sister.
Andutira au arari mwike cibitari.
We mnikome kama mnataka kuongea Kimeru muongee huko kwa simu, mchukue manamba zenu muongee kwa
Yeah? Diana, hebu mute kidogo jameni, niambiwe tu nisikie.
msini interrupt kama ninaongea
Mtu aniangushie Diana kwa hii live.
vitu ninaongea alafu mnakuja hapa mnaniambia sijui nini.
Ah, ni Makena amesema huyo mtoto achukuliwe apelekwe hospitali.
Hata yani yeye hataki tuongee Kimeru, lakini akiamua kuongea Kijaluo tutatoroka. Haya, sawa, haina waasi di.
No, si kwa ubaya. It's just that I was talking and then you interrupted me nikashtuka ni nini mbaya. That's all. Kuongea mnaweza ongea Kimeru vile mnataka. Eh? Si niko na watu watanitranslatea. Ni vile tu nilikuwa nasema kitu.
Kwani unaogopa tukukanyage kukanyage?
Mama mtu huko ampeleke OC.
Ati nini Zubeida?
Unaogopa
Mtu huko mali yako ampeleke OC.
Nani amtoe?
Dadake.
Kiki, Kiki,
Amtoe wapi? Ako wapi?
Kiki, hebu unmute.
Si mali yako, sijui ni wapi mali yako, anasema mko na
So unataka umtoe aende kwa hospitali. Amekuuliza aende hospitali, amekwambia nenda kwenda. Na you guys
Si mimi Diana, si mimi, ni my sisters wako huku nyuma ya tent.
Na hao siwapele watu
Wanaona ni kama
Oh, Kiki,
au madada Kiki, wewe usikii maneno.
mimi sijihusishi,
Kiki masista ndo wanakwambia umtoe umpeleke hosi.
Kama wanamuonea huruma, wacha wapange kivyao, watafute
Eh,
washughulike kivyao.
gari kivyao, wampeleke. Don't get involved.
Mimi nimewaambia.
That's it. Eh? Wanapelekwa usiku kwa nini? Mgonjwa amegonjeka hii dakika 2 akiwa kwa live. Eh?
Alafu ndio atiri Kiki, utampeleka hospitali gani yenye hata toroka tena arundi kwa Samir?
Kila
That girl is crazy.
Akimpeleka kwa hosi anakuja sisters.
Alafu niwachekeshe kitu ingine, niwachekeshe kitu ingine.
Tuchekeshe.
Tulichezwa na birth certificate, hiyo marriage hata ni kaput. It's nullified. Nashindwa watu wanasema wameona kichwa ama miguu. Thank you.
But you can't say that a marriage is annulled just because they did the wrong, the whatever, the
It's even less than 90 days, Diana. So
But
What was the
the
Kiki,
purpose for the man?
priest said so. The priest alisema.
Kiki, Kiki, if you people were involved in this marriage and you there were documents that were fake, then you all of you are criminals, including you. So why do you think that if you even that even the priest is a criminal because the priest is supposed to verify every document, unasikia, before aunganishe watu.
I was not involved in any.
So
Let me ask you a question, Diana.
nyinyi wote ni criminals.
No. Let me ask you a question. Let me ask you a question. You have two birth certificate at the moment, right?
Who? Me? Me, I only have one birth certificate.
Okay. No, I gave you two birth certificate, right?
Yes.
Then you bring me the one that is not authentic and I use it. Sawa sawa. How will the Sharia house knows that this birth certificate is not original? They know it is original.
This is what I
It comes from death and it comes from birth and death certificate.
Sasa as a marriage of a person mwenye ana officiate marriage in Kenya by law, you are supposed to verify the age of the people that are getting married. By law, you are No, he did not.
They already verified. They already verified.
He did not verify because if he did, he would have known that Gilo was born in 2008 na angekubali kuweka pamoja. He did not. So that is his responsibility.
No, for Gilo, we couldn't because she had an ID.
Then that's hapo sasa ndio shida. Because before you marry people, you're supposed to do a proper background check as a person that officiates marriage and issued certificates. Nimekuambia.
Yes, I'm talking about the guy side.
So
For Gilo, she had another birth and an ID.
inafaa kukua una verify the guy and the lady wote. You cannot verify one side. So kama wote the both sides were not verified, then the problem is with everybody that was involved in this thing. Nyinyi wote ni criminals because you approved and took part.
D, lakini D, let me ask you a question.
You
No. Let me ask you a question. Umenipata mimi na ID, sawa? Na umenipata na new birth certificate. Lakini baba mwenye alikuzaa anajua uko na miaka fulani. Na already tayari huwezi sema wewe uko 16, 17 ama 18 na already uko na ID inasema uko 21. How will you fight that?
It's not about fighting, it's verification. I verify with a birth certificate and ID, and that is what you're supposed to do. Pamoja na wazazi.
Okay. Okay, now you verified with ID, right? I mean with the birth certificate.
Yeah, no, no.
And there's the ID that is already there.
Kiki, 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 Kiki. In Kenya, there is birth, marriage, and death. Unanisikia? So, by law, as a person that officiates marriages in Kenya, you are required to announce the coming of a marriage at least three times in a religious institution. Mara tatu. Mara tatu. Then you start the verification. By the way, what a priest is supposed to do, priest mwenyewe kitu anafaa kufanya, because they are required to do so, to avoid child marriage.
Wanafaa kuanza na the local authorities, the chief, wanapata barua attestation, wanapata barua na affidavit kutoka kwa wazazi, alafu wanapata verification kutoka from the births and deaths notification. Unasikia hapo? Wanapata hizo vitu zote, sio ID peke yake. Your birth certificate plus your ID inakuanga hapo, unasikia? Na baba kama yuko mzima ama mama wakiwa wazima, wana sign affidavit ya kuswear ya kwamba mtoto amepitisha miaka 18. That is what is the process is. You guys did not do that process. That's why I'm saying all of you are criminals. Nyinyi wote ni criminals. Na kama kuna kitu inafaa kufanyika, nyinyi wote mnafaa kushikwa in the event that Gilo was married when she was.
Diana, Diana, there's something you're not getting, please. Please, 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 please. It is okay. We all know our age. But the thing is this: she went behind, took another birth certificate, and took an ID. Even if we'd have stopped her, she could say, "Hamwezi niachisha, mimi niko 20, niko na kitambulisho."
I make sense.
Diana, I fought a lot.
You
But because Kiki unajua real age yake ungekataa.
Na saizi
Argument yako I make sense because
Kiki, you know her real age, you could have refused.
we rejected Diana. Diana, we
wacheni
But you know her real
rejected.
niwaambie, okay, wacheni niwaambie, acha nikwambie kitu.
age.
Argument yako I make sense because hii certificate yenye ametengeneza, hii birth certificate ametengeneza kama ile ya kwanza ilishatokea. Unanielewa? There is an original birth certificate, so your argument does not make sense.
Yes.
You people should have based your marriage decisions on the original birth certificate which was for 2008. Na sasa hapo ndio and based on, acha nikwambie, and based on that you could have told Gilo ya kwamba you cannot get married because ulizaliwa 2008 na hii ndio birth certificate.
But do you even know? Do you even know D?
Hata kama ulienda ukatengeneza hii ingine, ujue wewe ulizaliwa 2008 na hii italeta shida. That is the makosa ulifanya. So wewe kuja kusema ati hiki,
D, wacha nikutumie conversation, wacha nikutumie conversation hata na hiyo ng'ombe nikiwa nimeiambia huyo mtoto ni mdogo.
wacha nikwambie kitu Kiki, this is what we are talking.
Wacheni kwanza wachukue.
I'm saying that based on the fact that there is birth certificate number one original. If
Tulimchoka bwana, tulimchoka bana, tulimchoka na tabia zake bwana.
Kiki, acha niseme kitu ni mute.
Mwacheni bana,
Diana,
Nipe one minute.
niacheni bana.
Kenya is corrupt.
Kiki, sawa
Kenya is corrupt,
Alishitakia mwenyewe, tulimchoka.
tumekuacha but mimi nasemaje?
Diana, hata kwa makanisa.
Kiki,
Ah, si
Ai.
you could have done this because alikataa.
tulimchoka bwana.
Sasa niseme hii ni mute. Ana, let's have a conversation. Ungefanya hivi, si alikataa. Hiyo siku ya harusi yenyewe, harusi ikiendelea, ungekuja na original certificate na maskari, ashikwe on the spot Samir mwenyewe akifanya hiyo ndoa.
Wacha nikwambie
Hivi nyinyi mnajua hata original certificate Gilo alifichanga? Do you know that?
hata wacha nikwambie hata ungehitaji polisi. Unajua nyinyi wenyewe
Ah, tulimchoka bana.
mlijua kuna original birth certificate. Mungeambia huyu bishop ya kwamba hawezi akaendelea na hiyo kitu. Bishop ndiye angewaambia kama nyinyi hamngetaka kusema. Bishop angewaambia tumegundua ya kwamba wewe haujafika miaka, haujahitimu, kwa hivyo siwezi nikakuwa a part of this. That's it. You would have done that. That was the simple thing because a priest or a bishop has every right to refuse to officiate a child marriage. They do. They are given that authority. So wewe because haukuchukua that chance because Gilo vile alikuja na documents zingine na we mwenyewe unajua the original documents exist, you could have taken that opportunity to say this is not making sense to me. So I feel that because we have the original documents and we know that you were born in 2008, Dad, we cannot allow this to happen. Kama anasema anataka kujiua, we need to talk to the priest so that the priest can tell them that he cannot officiate this nini. That's the thing I'm trying to tell you. So I know that you might try to defend yourself. You might try to say that, oh,
Yeah, I tried to defend myself with the ID and the fake certificates. And I tried to defend myself with the threat of killing, of dying, of nasumu.
let me tell you, Kiki, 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 I'm gonna be honest with you. There is no excuse for what you did. There's no, yeah, there's no excuse.
Okay, let's continue.
That was plain, simple.
Lakini sasa niwaulize, mimi hata sikukua.
It's wrong. It's just wrong, completely.
Yeah, and the fact that the dowry was just 20,000 Kenya shillings and two goats, it's actually utterly embarrassing. It's sad. Like honestly, the conversation.
Afadhali hivyo alienda, tulikuwa tumemchoka bana, mwache akuje.
No, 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 Kiki, would Kiki, would you want,
Hata hivyo ndo nilikuwa nataka kusema, kikiambia Diana alikuwa amewachosha na mlikuwa mnataka
Hata akuje na ulimwengu tumalize.
no, would you want your child, would you want your child to be married for 20,000 shillings when she's 17?
afanye vyenye anataka.
If my child is like Gilo, I'll let her go. Simple and clear.
No, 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 no. You wouldn't want that. Trust me. You would not want her to
That she went, where is she now? Okay, now that she went, where is she now?
She's crying. She's going to figure her life.
No, guys, bwana, these are the conversations we need to be having. The realities, like when something is wrong, let's take responsibility for it. I'm not lying to you. And at the end of the day, this is still going to catch up with you one way or another. I'm not telling you, you're not going to get off this. It's going to be a stain in your life. I'm not lying to you. So it's best if you take your time.
Na mtu ameniuliza kwani Blanca ako na miaka ngapi? Blanca ako na 21. Yeye ndiye ako na 21 sasa Blanca.
Mimi naona kama hivyo ndo aliwachosha mko na mpene kwa Samir, angeshikangwa cha nguvu apelekwe approved, apigwe maviboko huko vile itakuwa ikuwa, hata kama atakataa shule asome huko approved.
Lakini Zubeida, mbona unafikiria approved ni inawaki hivyo? Why do you think so? Well, approved doesn't work that way. Approved is also a place where you go voluntarily. Utaka huko ukitaka, huwezi lazimishwa. At the end of the day, you will leave.
I just wanted to ask you do.
Not approved, hapana, tena kuna approved ingine Kariakoo watu wakisumbua napelekangwa, it's not voluntarily but it's okay.
Na hata hizo zenye watoto wanapelekwa huko by force, wanatokanga.
Hapo nime
You cannot force. Na waambieni mnaweza kuchukua, unaweza
Ndio nasema na basi mbona alimforce kumuozesha? I'm just saying because alimforce kuolewa na Samir juu ni kumpeana pia, hiyo angejaribu tu, ikikataa ikatae, waku walifanyanga.
Ile kitu iko sad about this whole situation is that there is a girl that before she reached the age of 20 alikuwa ameshatoa mimba saba. How sad. Painful reality. Sad kabisa. And then you imagine the trauma on that, the trauma in that girl's body? Can you imagine?
Diana, kuna watoto wengine yani huwezi control mtoto Diana. Mtoto hata kama ni mzazi umempeleka jela, ameshikwa, umetry all you can kubadilisha maisha ya huyo mtoto na amezindikana, and there is nothing you can do about it. Na si Ngilo wa kwanza, me have seen very many, hata neighbors huko Meru, mtoto wa miaka 9 anataka kulala na wanaume, mama amechunga, mama amefanya kila kitu jirani, but nothing happened. Hakuna kitu anataka, anataka tu wanaume and you can't change it.
Makena,
Tisa hata kwa nyumba wanalala mpaka nao mastepfather, mama wamechunga nini, mama wengine pia wako sijui aje.
Eh, Diana, visa vichwa ngumu, unaacha tu, acha aolewe, hata na mwenye atamuoa tuondokee.
wacheni niwaambie kitu.
Ala.
Makena, nataka kukuambia kitu. Ebu block huyu Eli umbwa hii. Go to your platform guok. Chakiduoge platform baka chieth umbwa hii. Let me tell you guys something. A child will always be a child. And a child will learn things. Hiyo ndio kitu nataka. I want us to have this conversation from a place of, yani tuko clear. Mtoto unapomzaa anakuja kwa hii dunia kama hajui chochote. When you give birth to a child, a child comes to this world when they don't know anything. Whatever a child will learn, they will learn from their environment, they will learn from the people that they socialize with, they will learn from the things that they see. Unasikia? So, Gilo and who she is today has a lot to do with the people that she grew up with. Watu wenye walikuwa custodians wake. Let us not pretend. Unasikia? That is why as adults you are told that you create a good environment for your child to thrive. Mtoto anapoishi kwa environment ambayo hapati a lot of guidance na hapati sex education, hataelewa how to be responsibly when it comes to sex.
Mtoto wa miaka 9 akianza kuhave sex, mtoto wa miaka 9 akianza kuambia eti amebakwa, this child is definitely exposed to something in the home that is giving this child that kind of courage and is allowing this child to be at a place where they are talking about kubakwa. Mnanisikia? So you need to understand that there is so many things that we do and the environments that our children grow up in that make them who they are today. Glo did not wake up one day and become what she is today. No, she did not. And there is a reason why Glo is also attracted to Samir, because if you pay attention, whether Kiki may not want to tell us or not, there is some sort of violence that Glo experienced in the environment that she grew up in that is putting her in a place where she is attracted to that kind of violence.
No. No, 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 no. Ni vile alikuwa last born, mama alimshika kama mayai. No, no, no.
And hiyo kushika kama mayai is also not helpful. Unasikia kushika ndio, and that is what I'm trying to tell you, that kushika mtoto kama mayai is also not helpful.
Yes, but she did not get any.
That is not educative. That is not giving the child empowerment. Hiyo ni kumharibu mtoto. A child should be given the right skills, na mtoto anafaa kusomeshwa vizuri aelewe. Unasikia? So at the end of the day, we need to understand that even us, we play a vital role in how our children behave in the future. Unaona? Mtoto ambaye amefundishwa about sex education vizuri haezi kuwa analala na mtu kama Samir. Mtoto ambaye amekuwa empowered about sex education and their body can never ever decide to be going out there aende akashike mimba at 9 years old. I've told you. Unasikia? So mtoto ambaye pia anaelewa umuhimu wa masomo haezi anza kuchukia shule akiwa na class miaka 8. That's strange. Unasikia? So there are some things that you have to instill in the home. The home is the first place you learn anything before you go to school. Kwa nyumba. Mtoto ambaye afundishwi kwa nyumba, hata ukimpeleka kwa shule, nyoo, unasumbuka. Hata umweke kwa class, hata sikia chochote.
D, D, let me tell you the truth.
Because hapa kwa nyumba hasikii chochote.
Let me tell you the truth. The dad is a very tough guy, extremely. Lakini kwa kupiga watoto, mm-mm. Mama mzuri sana, kanisa throughout, hakukuwa na ubaya. Mahali Glo alianza kuharibikia ni tule primary to academy, watoto wanaenda na mguu. Badala afike shule ameingia kwa mahindi huko na wenzake huko ndo anashinda, jioni ikifika narudi. By the time you realize it was too late. She started at the age I think of 8 9 there. But hakuwa anakosa anything. She never lacked anything. There were no any abuse at home. The father was never drunk. He wasn't smoking anything. Like it was a very peaceful, peaceful home.
Unajua kitu yenye alikuwa, unajua Glo alipata
Hakuwa anapiga bibi.
Nipee mic, nipee mic tu.
everything. Alipata everything, alipata everything but sex education.
She got everything.
She got everything but sex education. Nobody nobody taught Glo, nobody taught Glo about sex.
Diana, Diana, I want to say something. Diana, what are you really talking about ukisema about sex education? I personally as Makena, sikize kidogo di.
Education, sex education, sex education starts at 7 years.
Nisikize kidogo ni pass out my point.
Nakwambia 7 years.
Ukiongea kuhusu sex education, I personally as Makena sikupata wa kunifunza hiyo sex education.
Third grade guys, class 3.
I had my own self control na nimekuja kujua about sex after form 4, Diana. Kuna wengine wanafunzwa hata hiyo sex education, Diana, na wanabeba mimba, my dear.
But you are not Glo.
I'm telling you.
Wewe hauko Glo, so you can't compare yourself to Glo. The way the environment yenye Glo alikuwa amegrow sio yenye uligrow, so don't compare yourselves. Environments are different. Yeah. So guys, let me tell you something. You can't compare yourself to others ati because unasema wewe hukushika mimba so mwingine asishike mimba. No, I'm telling you, don't do that. I've told you, it's not even about self-control. It's about responsible sex, period. Because at this time and age here in America, watu kama wazazi tunafundisha watoto how to use condoms.
Like seriously Diana, what about her sisters? Wote ni wazuri, wamesoma wote wako
Unasikia? Unaelewa? No, ndio maana nimewambia not everybody is gonna be the same. Unaelewa? So you what umesema na mdomo yako alikuwa amedekezwa. You said it. That means she's a child that was spoiled. That's what happened. You spoil a child, That's what usually happens.
Was spoiled, she was exposed at 12 years.
Yeah.
Hata kufika hata 15, hiyo spoiling alikuwa.
Yes. Unaona, mtoto mwenye ameharibika because ni last born, umemharibu, my friend. When you leave her out here, unamweka kwa society, she'll be something else. Because your home is not the society. The society is a jungle. They don't give a fuck. They don't care. Ati unafikiria kuna mwanaume atakuogopa ati jueni last born na unapendwa kwenu? Atakudinya. Ajali? There is no man that says that, oh, siwezi nikakuguza kwa sababu wewe uko last born kwenu. No, atakudinya. They don't care. But if you have a child mwenye ako amekuwa empowered about responsible sexual behavior, that child will simply say, no, don't touch me. I'm not ready for this. Don't talk to me about that. Kids know things about consent. They'll say, you have to know, this is my body. You have to respect my body. Na nawambianga hapa, teach your children how to start loving their bodies. And nobody will disrespect their bodies because they know this is their body. Nobody should touch their body. Unajua? No, but sasa wewe kazi ni kununulia mtoto manguo, mnunulie maperemende, maswiti, kila kitu. They will never ever appreciate or know the skills za kuface hii dunia. Siwadanganyi. We, hey, ya wasi menopause imenichosha na guys.
Diana, you have all, Diana, congratulations, you have all this knowledge about hii sex sijui what, but Homa Bay County ndio ina lead na child marriage.
Mimi ndio mama ya watoto wa Homa Bay. Mimi ndio nilizaa watoto wa Homa Bay County wote. Nikome. Hey.
Kuna wengine wako na hiyo sex education but wanabeba mamimba na wanazaa, wamefunzwa na wamefanyiwa kila kitu but
Yeah, mimi I'm not the mimi kwani mimi umenipatia watoto wa Homa Bay County nimezaa wote. Mimi Diana. Hata wewe si unatoka Meru na wasichana wa Meru wote ni wazuri kama wewe. Hey, niache.
Bear that trophy. Wameru si wengi kama Wameru, Meru is not leading. Understand that Meru is not leading.
So you want me to be responsible for all the children in Homa Bay? Eh? Is that what you're saying? Mimi nikuwe mama ya watoto wa Homa Bay County. Hey, wow, that's a huge responsibility. Wow. That's crazy. Enyewe wacheni niende, mi naona menopause inanilemea. Guys, hiyo kusweat ya menopause ni serious. Ati usweat, saa ingine usikie baridi, hii ni nini? This is serious, man. Ati,
Menopause haikuji saa hii, menopause haikuji saa hii, kaa kwa kutulia mpaka ufike 50.
ah.
Inalingananga vile mamako pia alipata lini, inaendanga na family.
Hii ni menopause, guys. Hey, yawa. Hey.
Nini Kiki, tumesikia story yako but behind all this there is a lot of questions zenye si can clear and I think the best thing you can do, wewe ni mkubwa, sijui hata kama ukitoka kwa TikTok kama utaimisi sana, utaki kutoka online for some time, wache sistaka arand arand arand, alafu uone itaishaje juu wo
Kwani yani unataka Kiki atoke TikTok kwa sababu ya Glow? Why?
Nilitaka ni deactivate lakini tuliongea na
ya.
My Kiki, usitoke kwa TikTok sababu ya Glow.
Diana akasema hiyo ni ujinga.
Umesikia?
Sitoki.
Eh, utakaa hapa hapa.
Yes.
Glow akitaka kukaa kwa TikTok atoke, ni shauri yake. Your choice to leave TikTok is your choice, not because of Glow. Sawa?
Yes.
Hivyo.
Yes. TikTokers, hebu mtoe Blanca kwa meno yenu.
Na wewe na kati yako na kina, kati yako, acha nikwambie, kati yako na Glow nani anakujanga live kushinda mwenzake?
Blanca, Blanca ni msichana anajielewa tafadhali. Ask a doctor to be eh?
Kati yako na Glow nani anakuja live kushinda mwenzake? Si ni Glow?
Si ni below. Yeah.
Bas, nani anafaa kutoka sasa? Si ni yeye?
Mimi siendi live zao, siwajibu na live, mi niko sawa, nafanya tu video twangu basi.
Akuache wada we mama kuku koma kabisa. We mbona utoki TikTok? Si madada zako wako hapa na umetuchosha na video za kishetani hapo, recording zako. We si utoke?
Caption, kwanza kuna caption niliona juzi nikachoka. Lakini Makuku na caption ilinistua, nasikianga na watu.
Si atoke, si atoke. Mama kuku si utoke TikTok.
Kuna caption ya juzi akisema sijui na alikuwa kwa live yetu hapo mkiongea ameweka vitu zake. Makuku alinishtua. Ai,
Unamwona amekimbia.
Ilikuwa tu story ya Glow. I mean, ilikuwa tu story ya Glow. Actually caption nyingine ndio mpaka nilisema guy, hii ni nini?
Umeona amekimbia.
Alisema sijui sijui nini have a heated argument ati now sijui Kiki is Glo's mother.
Nimemwambia hata yeye atoke.
Yaani kitu ya uongo kabisa na alikuwa kwa hiyo live na ni kitu off. Yaani nilisema kumbe si bure watu wauteta. Hiyo caption ilikuwa top different kabisa uongo.
Zubeida, hata ningeambiwa mi ni mama yake haingeniuma kwa sababu gani?
Eh, Si ndio nasema lakini caption nyingine vile naiweka sijui yani ni uongo, si
Niko na watoto wakubwa.
Wewe
hivyo conversation haikuwa hivyo.
Nakuambia uko na mtoto D ni baraka pia, si
unasema unasema nini? Umeenda hapo kwa wall yake ukaona vile amepose eti yeye ni mother in law wangu.
Oh no.
Gani hiyo ati mother in law? Eh, lakini hiyo caption unajua by the way nasikia watu wakiteta, but hiyo caption niliona hiyo video I was shocked.
Ati I am ati I'm Diana ati I'm Diana Rose
I was ai mama
ati I'm Diana Rose mother in law. I'm now talking to you guys. Guys, this woman ni mama
hapo labda ana make content. Maskini mama Kuku. Ameenda wapi? Umeepa?
ati wenye wanauliza nani eti aliambia ana atoe ball. Kwa hivyo akimwambia mimi, hata mi niliambia Anabenta atoe ball.
Nilisema nilisema Diana alete hizo chats, aniletee tu hizo chat, afungue hata hiyo namba
Na kwani kuna shida? Nani haizi taka ana?
Hata zenye
ionekane huyu ni Kiki.
anajifanya na hiyo story, who knows hakuna bola shaitoa watu usituletee za kuleta.
Mimi kama Diana Rose naweza kuambia Anabenta atoe hiyo ball ya Samir any day. Hata mi nilimwambiaga I think kwa live.
It's not a big deal.
Nine, nine. Guys, me I want to get ready. I'm going to work.
Yeah, lakini nyi watu wa clock it, clock it. Mnajua mnatumianga tu clock it tu, bora mtumie muonekane mnajua.
Achana na hao washamba hawajui clock it inamaanisha nini.
Eh, clock it, yani bana.
Clock it, clock it, clock it kila saa.
Hata mwecheche yani bora tu kitu imetokea mnaitumia tu mahali popote, bora tu mmeimention bana. Achageni hizo bana.
Mumesema game ya Joffrey imeenda aje? Amepata coins ngapi?
Timtoka hapo wa comment clock it, clock it what?
Exactly.
Zeric
Diana, can you imagine unacheza game na mtu mwenye hayuko prepared kukuja mcheze na yeye na anakushinda na viewers wake ni alikuwa na 4K na huku kwingine Wakenya wamekuwa 22,000 na taps 12 million na mnakataa kufikishia Njobre hata half a million coins.
But Kenyans are tired.
Kenyans, Kenyans.
Wakenya wamechoka.
Ah,
No, Wakenya wamechoka na hii wizi ya TikTok.
Toka, wengine wamesota, wengine wanalipa madeni, kimeumana.
Na huko kwa relationship mlimalizaje?
imagine hata sasa nyinyi mlikuwa mmejana huko 22 million hadi mimi nilishindwa, nilikuwa nimeendea huko nini na Sundiana.
Leo tuna Wacheni niwaulize, na huko kwa relationship mlimaliza aje? Nilisikia Menas analia, wameachana.
Pia kwani kuliendaje guys?
Ati Jerry Mary na Menas walikuwa wamekosana.
Huko tunaadvisiwa na hati, ngoja tunasikiza hati kwanza ndo tukuje kuleta judgment bana.
Wacha niwaambie kitu inaenda kufanyika. Menas unajua ni mjinga, ako kwa TikTok anapata advice ya relationship yake kwa wamama wenye hawana relationship wote. Huo ni Roch na Ati. So alafu Menas pia ni falamanga. Menas pia ni sampuli ya Samir. Guys, ladies, let me tell you before I drop my live. Don't support men financially. Imagine mwanaume anakutengenezea match kama mwanamke, unaenda unamwaga malaya usiku. Ukiwa kwa live kwa hiyo birthday anakuongelesha ni kama hata you don't exist. Atifunga hiyo kamera sijui nini. Menas does not care about that woman. He only cares about the coins. Na sahii wacheni niwaambie, the next person mwenye atadate Jerry Mary ni Ati. Ati ndiye atamchukua mweke kwa makwapa and that's it. Hivyo tu. Huyo anatumia tu, alikuwa anatumia huyo Jerry Mary.
Menes haezi jisimamisha peke yake, ni mtu anakuanga ni kama hizi sandoni zoni, kama anataka watu around him. Kwani nini mbaya na huyo?
Kiki umelala?
Achani na Kiki hata aende apumzike kama saa hii imetu.
Sijalala.
Saa ya kupumzika kwa
Kiki ende ankoria Kimiru ndia atikelewe na kuona kuhusu moro nyukwe.
Ati umtaki Diana, ati sijui ati
Kaindi kaindi karo gatere kakwaro mwathekirira ruro rukiao.
Anaulizwa anaonaje kuhusu sister
Kinya
Eba mugeni
yake?
bau bangi aronyokwe nate bakuwa omusu nate bumubangirite yani.
munthi bakuwa baruga kaindi karo ibanogi noe no tutu mtu tunogi noe nawe itunogi twinthe.
Kwou arie wou ari.
Kwanza msee kwanza nkayotumira voice recording cha msee kurira karira thimune arikana gakundo ate gachenzi ka takataka ka ndakura.
Ui ni mukai.
Ndakura kinya muma you nwe ngwarenda.
Kwou indi yani unkwenda ukuria in short kwou family nyeti ushughulikane nwe irua ukwakarika ikukarika.
Twinthe tutina shughuli nona twinthe tutwinyari akwi twinthe tumublokete twinthe kinya mtu watumire nyumba i mtu tutirelated.
Oh. Sawa uti thina. Murungu atethie watethia nontu mea no withire uigua umitie nkoro bangi maybe bakwenda umutethia.
Ngwe chiawe ndakwira kaende karo gatire gakwaro na ntiratiro na ima block ndinamenyerie ntiratiro mblock
Ikarie gatire gakwarwo karawa mwanka kakawata ndawe.
Hey, mwende mjipigie simu huko. Koma.
Diana, si ulikataa mambo na inbox jameni.
Endeni, endeni, endeni,
Diana, ukinipata inbox ya Kiki zitakuwa chai. Diana, si ulikataa mambo na inbox.
endeni mkajipigie simu. Glow, good night.
Good night guys.
Glow 337, good night. Endeni mkajipigieni simu kama nataka kupigiana simu. Guys, saa yangu ya ku end line imefika 5 minutes niende live. Kama mtu ako na kitu ya kusema aseme. Mel, Brandi, mko hapa kweli? Ati ngoja.
Ambia wasee wasi expect mimi nifungue live, niko ready mtu anakuja huku kwa Diana
Huyu matako shosho. Hebu ngoja nijibu huyu. Ati mtu anajiita ati Makende ya Boscan. Ati we matako shosho Diana kuma imeoza inanuka. Woye. Ona vile unajiita Makende ya Boscan.
na ako na 6 followers.
Unajichukia. Ona anajichukia yeye mwenyewe kwanza. Pole sana. You hate yourself already. Unajiita makende ya mtu. Too bad. You are a very sad person. I wish you well. May you get healing. Ehe. Tuendelee. Ati Diana, Raphael Tuju ako wapi? Sijui. Kwani ako wapi? Before niendi live nilikuwa nataka kuwauliza Alhambo ni sudo ya Gilo. Jana is missing. Ah, huyo amejikidnap. Nimesikia kidogo mkiongea. 3 minutes and I'm out. Since Saturday. Hiyo Tuju amejikidnap. He has kidnapped himself. He has kidnapped himself. Unajua Raphael Tuju knows that the process yenye iko ya kunini nyumba yake ya kuacquire nyumba yake is very legal. Hakuna issue. Amejikidnap. Anataka apate pity from people. That's what he's doing. Hiyo ndio inafanyika. Haya. Otherwise, asanteni. Kuna nini tena? Bado rais wenu bado Ruto anatusiana na nani?
Nimeona Malisafi amekuja kutembelea leo.
Ruto bado anatusiana na Gachagua. Bado wanaendelea kutusiana. Anyway, we have learned from our president. Matusi hii yetu yote tumetoa kwa rais wetu mtukufu. Bado wanaendelea kutusiana. Will you marry me, Diana? Without a name, without level, no. Ehe. Nani tena? Mtu hana level na anakuja kuniuliza kama ataweza kunimarry. Sitaki.
Big Daddy akikuja na level yake 40, umesahau Big yako level 40.
Bigi hata hawezi kuja kwa live yangu, ako blocked.
Zina ukiangalia level kuna kona level naona Kakiru.
Siwezi deal. Ati TikTok drama highlights. Sura mbaya wewe. Sura yangu ni mzuri ndio maana umekuja kwa hii live. Sura yangu ingekuwa mbaya ungekaa kwa hii live. Mtu ako na sura mbaya huwezi ukakaa kwa live yake. Unatamani sana ungekuwa na uwezo wa kukaa kwa hii live yangu. Ndio hii sura yangu ni mzuri sana ndio maana uko hapa. Otherwise ungekaa hapa.
I shall one Odondi. Nimeambia Liz kabla niende, Liz usisahau pesa yenye umepata ya matanga, nilikuambia unachukua 50,000 una haya magoons wa kucharaza Kolo kwa matanga ya mama yako. Tumeelewana? Usisahau. O, siku ya matanga 50,000, tafuta goons huko Murang'a, wangoje kina Kolo hapo. Usikose, wawacharaze properly. Umesikia? Na hakuna kukula, wasipewe chakula huko kwenu. Ile chakula utawapatia ni uji kwa vibuyu, uji moto, wakae hapo ndani. Usikose na usipee Kolo pesa yako yoyote, sawa? That's what I can tell you. Otherwise wewe utakufa masikini, utakufa na stress. Unasikia? Kolo atakuwa anakudhalilisha hivyo, alafu wewe unaenda kucheka na yeye na anakuja mpaka kwenu. Don't allow that. Don't allow men to disrespect you like that. Nimekuambia chukua 50,000, tafuta magoons kwa ground hiyo siku ya mazishi. Kolo akienda kukalia tu kiti hivi inavurutwa anaanguka chini. Bas. Na kiboko yenye hizi, unasikia? Kiboko yenye ishi, kiboko yenye ana place ya kudini. Huyu mtu amekudharau sana hapa kwa hii platform. Usimchezee hivyo. Na watu wa Mlima walikuwa wanaenda kunini kuchanga, wamechanga. Walichanga watu wa Mlima walikuwa wanamchangia leo. Hafai kuingia kwa hiyo boma. Mering'ang'a, you're very right. Na wale wa kupenda kukula kwa matanga kina Nyakwar Janeko na Cindy, mkienda mkule kwa kina Kolo huko kwa kina nani, kwa kina Liz na Kolo hajapeleka hata inzi huku nyumbani, shauri yenu, hamtarudi makwenu. Ati yeye ndio anapanga hizo do. Liz ni mjinga. Guys, masaa zangu zimefika. Thank you all of you for coming. Watu washuke polepole, nisiwashushe. Thank you everybody. You guys have a wonderful night. Sawa? Please be careful. Take care of yourselves and always prioritize yourself. Umesikia?
Take care of yourself.
Usipende wanaume kushinda vile mnajipenda.
Bye dear.
Bye, dear. Thank you for hosting me.
Bye, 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 bye.
You're welcome.
See you.
Love yourself always.
Good night.
When your priority. Thank you everybody. Asanteni. Mjipende, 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 mjipende. You have to love yourself always. Put yourself first any day. Usiwahi kupenda wanaume kushinda vile mnajipenda. Acha niangushe Mel na Brandy. Bye. Take care of yourself, guys. I'll see you guys another day. Be good.
So thank you so much for watching the video to the end. Remember to like, share, comment, and if you have not subscribed, please make sure you subscribe and put on the notification bell so that you don't any time I post a new video. So guys, thank you. I'm gonna see you on my next video. Bye.